Ni mmoja kati ya mashabiki wa Young Africans wananchi katika uwanja wa Mkapa dimbani kabisa hapa Lupaso. Bwana anatuambia jinsi gani anaenda kuiona vipi mechi ya leo, mchezo wa leo dhidi ya Rivers United. Mambo vipi? Kwa jina unaitwa nani?
Safi kabisa. Kwa jina naitwa Furaha Isaac.
Furaha Isa.
Yeah.
Bwana wewe ni Yanga mwenyewe kabisa.
Mimi ni Yanga damdam.
Yanga damu kabisa.
Damdam.
Toka lini?
Na miaka 10 sasa hivi tangu nianze kushabikia timu ya Yanga. Ndio.
Kwa hiyo mashindano, debi nini, ligi za kimataifa ushashuhudia sana.
Nimeshuhudia sana mpaka sichoki kwa sababu Yanga inaendelea kufanya vizuri.
Toka uanze kushabikia Yanga, wewe mwenyewe unajisikiaje mpaka leo hii hapa Yanga wanaopiga mwingi?
Najisikia furaha sana kuona Yanga bado inaendelea kufanya vizuri. Ilikuwa inafanya vizuri lakini mpaka sasa hivi inafanya vizuri. Nafurahi sana.
Na kila uzi unapotoka mzee unanunua.
Ndio, kwa sababu timu naipenda, iko kwenye damu kabisa.
Ushawahi kukosa uzi wa mwananchi misimu yote iliyopita ama jezi zote ambazo zilikuwa zinatoka?
Kuna kipindi Yanga ilikuwa haifanyi vizuri. Kwa hiyo sikuchukua uzi kwa sababu pia ya influence, lakini sasa hivi Yanga inafanya vizuri, inanihamasisha hata mimi kuvaa uzi wa Yanga.
Wewe unataka uniambie kwamba Yanga ikifanya vibaya kidogo unaacha kuitoshabikia au ama unaacha kuchukua uzi?
Hapana, timu yangu siwezi nikaikana, ni timu yangu.
Timu yako bwana. Sasa kwa nini ikifanya vibaya unaacha kununua uzi?
Ni kwa sababu tu ya matokeo. Unajua matokeo yakiwa mabaya pia yanamshawishi shabiki, pia yanamuumiza shabiki.
Inaumiza.
Kwa hiyo kuichangia timu inakuwa ni ngumu sana kama ukilinganisha pia timu ikiwa inafanya vizuri.
Hivi wewe ulishawahi kuahidi kitu kwamba bwana timu yangu ikishinda ile kama vile mnabeti na mtu, bwana nitakupa kitu fulani au nitakupa kitu fulani au timu yangu ikishindwa chukua kitu fulani? Ushawahi kufanya jambo kama hilo?
Sijawahi kufanya ila nimeziona, ila sijawahi kufanya.
Ushawahi kuziona? Ushawahi kuona mtu anaweka kitu gani?
Nimewahi kuona ya mtu anaweka pesa lakini sio mfano kama 500,000 au 400,000, mtu anaweka tu, bwana timu yangu ikishinda au ikifungwa, bwana njoo uchukue kiasi fulani.
Kama shilingi ngapi? Akapigwa ama akachukua mzigo?
Akapigwa. Ndio, obvious, yani ukiweka, yani chance kubwa ya kushinda inakuwa ngumu, inakuwa ni ndogo sana kama ukisipoweka. Yani ukiahidi na Mungu naye ana yake, anapanga yake. Ndio.
Wewe unaahidi Mungu anapanga naye.
Na Mungu anapanga. Huwezi ukaahidi afu ukategemea na Mungu pia atafanya hivyo hivyo unavyofikiria. Ndio.
Wewe ufikiri kuahidi kitu? Kwa nini labda?
Sifikiri kuahidi kitu. Ni kwa sababu tu ya maisha tunayoishi. Huwezi ukaahidi kwa sababu pia Mungu naye ana yake. Ukiahidi inamaanisha kwamba unajua yanayokuja, lakini hauwezi ukajua yanayokuja kama usipoahidi. Lakini tu naamini kwamba timu yangu itafanya vizuri. Pasipo kuahidi.
Hebu niambie tukio ambalo lilikukuta timu yako ilipofungwa, yaani ulitokaje na ilikukutakuta vipi hiyo hali?
Nakumbuka ni mechi tu iliyopita hapa ya dabi kati ya dabi ya Kariakoo yani iliniuma sana, iliniumiza sana.
Ya Simba na Yanga hiyo ya juzi.
Kipindi cha kwanza tu tayari tumeshapokea goli 2, lakini sikukata tamaa mpaka dakika ya mwisho tunamaliza mpira mabao ni 2-2. Iliniumiza sana, lakini sikukata tamaa kwa hapana, kimsingi sikulala kwa sababu wapinzani pia wanatia pressure kwamba bwana ulisema mnashinda, na niliahidi kwamba Yanga itashinda 2-2 na tukafungwa 2-2.
Ulilala ile siku? Uliahidi kwamba na yenyewe ikapigwa 2-2.
Yanga itashinda 2-2, ikapigwa 2-2, ikaburuzwa.
Ikaburuzwa, ikaoshwa.
Ya. Ndio.
Hujalala siku hiyo?
Yani sikuamini kabisa. Yani nilikaa na tafakari hizo goli tulifungwaje yani. Nzima yani sikupata usingizi.
Hujapata jibu?
Sijapata jibu yani mpaka leo.
Mpaka leo hujapata jibu.
Yani sijapata jibu kabisa.
Wewe uamini kwamba nini kimetokea pale?
Kweli kabisa yani. Yani sikuamini, niliamini lakini sikuweza kuelewa yani imekuwa kuwaje yani tunafungwa 2-2.
Kama miujiza hivi.
Yani kama miujiza vile yani. Kwa sababu pia wapinzani wetu hawakuwa wazuri sana kwenye mechi zilizopita. Sasa ilipofika mechi ya Simba na Yanga bwana, waliamka. Wakawa wameamkia kwenye hiyo mechi bwana, sikuamini kabisa.
Hatari ujue.
Yani ilikuwa ni hatari.
Shabiki unauma.
Yani inauma sana. Inaumiza sana ambapo timu yako unaona timu yako inafanya vizuri lakini inakutana na timu ambayo haifanyi vizuri na inakosa matokeo.
Na kunyong'onyeza.
Inakunyong'onyeza sana.
Bwana. Kwa hiyo leo tunaenda kuwapiga ngapi Rivers hapo?
Leo siwezi nikasema tunawapiga ngapi, ushindi upo.
Nusu finali alafu finali.
Tunaona Yanga katika fainali, sio nusu. Yani tunaona Yanga katika fainali. Ubora wa Yanga unasababishwa pia na sajili walizofanya Na pia morali ya timu. Morali ya timu inaamsha sana mashabiki ya kwenda kuishangilia Yanga.
Mashabiki.
Ukiona kwamba anamsajili Aziz Ki, sio amemsajili nani kwa pesa kubwa na mchezaji anafanya vizuri, inaonyesha kwamba scout iko vizuri katika kuangalia wachezaji.
Kwa hiyo wanatumia akili zaidi kwenye usajili.
Wanatumia akili sana kwenye kufanya sajili za wachezaji.
Kwa hiyo kwamba Yanga wapewe maua yao.
Bado haijawa muda wa kupewa maua yao. Sasa wakifika nafasi ya kuingia fainali sasa basi hapo wapewe maua yao. Kwa sababu watakuwa wamevunja rekodi.
Bwana, unawaambiaje washabiki ambao wanakuangalia sasa hivi?
Ya, kweli.
Kitaani kwako pia, lakini pia na huko ambao wanakuangalia kwa ujumla.
Ninachowaasa tu wasije uwanjani na matokeo. Waje kupata matokeo uwanjani na sio kutoka na matokeo majumbani kwao.
Toka na matokeo nyumbani, waje kuyapata uwanjani.
Waje watafute matokeo uwanjani na si majumbani kwao. Ndio.
Kitaani kwako kuna vibe gani siku ya leo ya wananchi? Kitaani kwako.
Kiukweli watu wana vibe sana. Wana vibe sana kuona wananchi kwanza wameshatangulia kwa goli 2, sasa wanakuja kumalizia walichokibakiza. Tunasema kwamba deni linalipwa leo na linaenda kulipwa. Kwa hiyo watu wana vibe sana kuja kuangalia timu yao inavyowapa raha.
Na bwana,